Salama, hayo mambo hata yakuhusu wewe. Hayakuhusu.
Haya ni usugu, lakini
Kwa nini umpigie simu inakuhusu?
tumsaidie binadamu.
Kwenye kumgandisha ulikuwepo. Yanakuhusu. Angekuwa mume wako ungeweza. Angekuwa mume
Okay, mtazamaji bana, kinachoendelea humu ni huzuni sana, huzuni sana. Kidida. Bana.
Kweli wako kunifanya mimi hivyo wewe.
Pole sana bwana Kidida.
Kunifanya mimi hivyo na wewe dada wewe. Kwa kipi wewe?
Jamani, jamani, mnaharibu, mnaharibu.
Hivyo wewe?
Bana.
Kosa mimi kwangu wewe. Kitu gani wewe ulichokikosa?
Pole sana dada, pole.
Kitu gani? Kwa umalaya gani? Eh? Au ndio hivyo, unajua unalingana nini wewe? Kila mtu wako kwa kipi baba?
Kidida.
Mimi nachoomba tu anisamehe.
Nikusamehe kwa wepesi tu.
Na wewe uache utulie.
Acha umalaya. Acha umalaya.
Pole pole sana bana Kidida, pole sana. Da, bana mtazamaji, watu wamemind, watu wamekasirika, na miongoni mwa hawa watu kume ni maamini mwizi anaweza kamua mwenzake. Mchungaji yumo ndani ya tukio, lakini amekasirika kweli kweli. Mchungaji naye amekasirika kweli kweli bana.
Mchungaji ananicheka Yeye mwenyewe ndo mambo yake haya.
Ni mambo ya ajabu.
Kanizidi kwa nini ule?
Una mke mzuri, si utulie sehemu moja na wewe sasa.
Bana mchungaji amekasirika. Aise, pole sana bana mchungaji. Bana.
Nikusamehe pepe, sisamehe mke wangu. Wewe
Okay, mtazamaji, tunaomba Mama Salama aweze kuongea na msaada. Mama Salama, kuna msaada gani labda ambao unaweza ukautoa kwa
Upo, msaada upo. Mimi kama kawaida yangu misaada ninayo.
Unatoaje msaada bila?
Namtolea tu msaada kwa sababu Msaada upo, yupo dogo mmoja hapo nataka niwaitie aje angalie.
msaada gani ambao unafanyika sasa hivi? Labda umpigie simu aweze kuja faster basi tuone namna gani ya kuweza kuwasaidia hawa watu. Dada, kuwa mpole mama nani. Kuwa mpole.
Mama Salama, hayo mambo hata yakuhusu wewe. Hayakuhusu.
Haya ni usugu, lakini
Kwa nini umpigie simu inakuhusu?
Tumsaidie binadamu.
Kwenye kumgandisha ulikuwepo. Yanakuhusu. Angekuwa mume wako ungeweza. Angekuwa mume wako ungeweza. Alofanya umefurahi.
Halo.
Alofanya umefurahi.
Salamu aleikum. Taratibu basi.
Sikiza sauti ya dokta.
Simu yangu yenyewe hapa iko loud maana haina. Nilikuwa nakuuliza hivi shehe.
Na bado.
Kuna uwezekano hapa kuna watu bwana wamegandiana.
Na bado.
Shehe, achana nao.
Kuna watu wamegandiana.
Sijui kama ataweza.
Sasa hawa watu tunaomba uwasaidie.
Baba nani? Upo hivyo wewe.
Shehe, achana nao kwanza, waache.
Mchungaji, acha mapepe basi.
Acha wiki moja.
Hata wiki moja.
Hapana, tunaomba utusaidie ustazi.
Msamehe.
Jamani, ngoja basi tumsikilize.
Nisingeweza. Kwa kipi? Kwa kipi?
Sasa huyu mwanamke hapa kuongea ni ngumu, labda tukutajie tu jina la huyo kaka.
Sawa, wewe nitumie sasa hivi, nataka niangalie kwanza hiyo kazi sasa hivi hapa.
Haya, inshallah. Ngoja nikutumie au nikutajie tu hapo hapo. Anaitwa Kidida, jina lake hata halina mashiko.
Kidida.
Anaitwa Kidida.
Basi inshallah.
Wewe unaitwa Kidida nani? Sema usaidiwe sasa hapo.
Saidiwa.
Kidida Isiaka.
Kidida Isiaka, anaitwa Kidida Isiaka.
Jina ya Isiaka.
Haya, inshallah, nisubiri kama dakika 2 sasa hivi nakujulisha.
Haya, inshallah.
Okay, mtazamaji, ngoja tusubiri, tumeambiwa dakika 2 aweze kuangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia bana. Chumba kimekasirika, watu wamekasirika, watu hawaelewi, lakini mchungaji anavyompiga mwenzake, lakini yeye mwenyewe ndiye alikuwa muhusika mkuu. Bana, hiki ndo kinachoendelea bana, watu wamekasirika. Bana, da. Bana, hiki ndo kinachoendelea.
Naomba taifa habari. Yule mwanamke sajikuta mwanamke kweli, nataka tuongee, mbona naiongelea kule? Mimi nataka tuongee mimi na yeye.
Bana.
Na nataka tuongee na mimi na yule mwanamke mwenzangu. Asiye anaiongelea upande ule.
Okay jamani, mbona anyway, mchungaji mbona amekasirika sana?
Haiwezekani, wewe angalia mtu demu wake sio hapa. Angalia mwili wake, angalia umbo lake. Anakosa nini? Hapa anakosa nini? Anakosa nini? Angalia
Kama la pili tu.
Alipata nini yule mwanamke?
Anakosa nini? Hizi tamaa.
Bana mtazamaji, tasimu. Bana, I say.
Pole sana bana Kidida, pole sana, pole.
Naamini nimeumia kwa sababu ana mke mzuri, shida yake ni nini?
Kaumia.
Ngoja tusikie simu ya shehe aliyokuwa anapigiwa. Unaweza ukapokea simu tukaongea naye.
Halo.
Jazba nalo mume wangu, sio mchepuko, ni mume wangu.
Niambie ustazi.
Lazima ni hivi. Ni mume wa ndoa.
Haya, naomba unisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Kwa hii kazi nilizoangalia hapa, kazi yao ni kubwa, alafu kwamba kwa kuja kufanyia hapa haiwezekani, kwa hapo itashindikanika.
Ah, kwa hiyo wewe kuja hapa inashindikanika.
Siwezi kuja kazi hiyo haiwezi kufanyika hapo,
Afadhali asije.
Nini?
ni kazi ambayo ni kubwa kidogo.
Ndio.
Nachoomba kama unaweza kuwaleta hao watu sasa hivi au muda wote, naomba wafike ofisini sasa hivi.
Ndio, tunaweza, tunakodi bajaji tu.
Basi inshallah, karibuni, njooni ofisini, nitafanikisha jambo lao na kazi hiyo.
Wewe bwana mwenyewe afu mweusi
Haya, hamna shida, imeisha hiyo ustazi.
Inshallah.
Haya, sasa hivi tunakuja hapo basi usitoke.
Achana naye, ujeuri, achana naye.
Haya, inshallah.
Sasa kazi gani? Achana naye, kazoea.
Bana mtazamaji, ngoja tufunge safari ya kwenda kwa mtaalamu aweze kuwasaidia bana. Watu wamempiga, watu wanampiga. Da, bana mtazamaji, acha tuende kwa mtaalamu.
Wameumia ndio maana
Tuende kwa na bana mtazamaji, hivi ndivyo
Mbebeni.
jamani.
wanavyobebwa kutoka humu ndani.
Yaani hiyo ni kero.
Wanabebwa, tunaondoka nao.
Hata tuwapige kidogo.
Ai bana, wamegandana bana.
Kwa malaya tu. Kazi ipo hapo.
Tunawatoa humu
Sogezeni huko.
Kazi ipo.
Twende kazi moja.
Alafu ubebe huyu.
Wewe mchungaji beba, mbona mchungaji una
Inamuuma,
Beba na beba.
moto?
inamuuma.
Twende.
Kama umejamba
Yule kama kijana mwenzake achonifanyia mimi kitu kidogo inamuuma.
bana.
Lazima aumie.
Wewe utamuua.
Utaua mchungaji.
Mchungaji kwani vipi?
Mchungaji mwenyewe hajapigwa, anatembea na mtu mzima.
Jamani, sasa tunabeba au?
Bana mtazamaji, wameshapakiwa kwenye bajaji, hao wanaondoka, ndivyo wanavyoondoka. Tunaenda kwa mganga kuangalia namna gani atakavyoweza kuwasaidia. Asante, tunaelekea safari, ndivyo inavyoenda kwa mganga kuweza kuwasaidia. Okay, bana, ndivyo wanavyokuja, ndivyo wanavyoingia kuelekea kwa mganga. Ndivyo wanavyokuja kwa mganga, wanaenda kusaidiwa. Ndivyo wanavyokuja kwenda kwa mganga aweze kuwasaidia bana hao waliogandana. Mama Salama ndani ya gari, ndani ya bajaji, tunaelekea kwa mganga namna ya kuweza kuwasaidia. Tunaenda kusikilizia namna gani mganga atakavyoweza kuwasaidia. Ndivyo tunavyoelekea kwa mganga, ndivyo safari ilivyo kuelekea kwa mganga. Mganga anaenda kuwasaidia bana. Endelea kufuatilia, endelea kwa pamoja nasi bana. Sisi tutakujuza nini kinachoendelea baada ya kufika kwa mganga. Asante, endelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa hili tukio. Ni tukio la kustajabisha, linasikitisha sana sana sana, lakini haina namna. Haya ndiyo ya walimwengu, hivi ndivyo vimbwanga vinavyoendelea hapa mjini bana. Sisi kazi yetu ni kukupa taarifa ya kinachoendelea. Asante. Tunaelekea kwa mganga bana. Yes, mtazamaji, tupo ndani, tumeingia ndani hapa kwa daktari ambaye anaenda kuwasaidia hawa vijana ambao kidogo kuna matatizo ya makuta. Tumeingia ndani, humu ndimo ndani kwa daktari. Tunasubiri aweze kuwasaidia hawa vijana bana. Karibu, humu ndimo ndani kwa daktari. Vijana wanaenda kuingia kuweza kupewa msaada. Endelea kufuatilia, endelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa hili tukio letu.